Huenda hii ikawa ni taarifa nzuri ambayo inahusu polisi na raia, ambapo kama utakumbuka hivi karibuni miezi kadhaa nyuma kulikuwa kuna migogoro fulani hivi kutokuelewana kati ya polisi na raia wa Marekani kutokana na matendo ambayo yalikuwa yakihusishwa ya watu weusi kudaiwa kuuawa kutokana na polisi. Sasa kama utakumbuka ilifanyika hadi maandamano kutokana na vitendo hivyo, huku na polisi baadhi pia wakaonesha kwamba wako pamoja nao na kwamba hivyo vitendo vitu vijirudia. Sasa leo hii imeonekana video nyingine ambayo inamuonesha polisi akitenda wema kwa mtoto huyu, ambapo watu wameanza kutafsiri kama ni jambo zuri na kuweza kummwagia sana pongezi polisi huyu ambaye amefanya kitendo hichi. Hii imetokea huko Michigan, Marekani, ambapo polisi anayefahamika kwa jina la Cameron ameweza kumwagiwa pongezi sana mitandaoni baada ya kumwokoa mtoto wa kike mwenye umri wa wiki 3 tu ambaye wazazi wake walipiga simu kuomba msaada baada ya kuona anashindwa kupumua wakati akinyweshwa maziwa. Cha kwanza kilichofanya Cameron asifiwe ni kitendo cha kuwa mtulivu na hakupaniki baada ya kufika eneo la tukio ambako wazazi, hasa mwanamke anayeaminika kuwa mama wa mtoto, ndio alionekana kupagawa kabisa. Afisa Cameron alituliza akili yake na kulitafuta tatizo kisha kulitafutia ufumbuzi, ambapo alimchukua mtoto huyo na kumsogeza kwenye mwanga pembeni ya gari na kisha kumtazama, kisha kumgeuza na kumpigapiga mgongoni, ambapo sekunde chache baadaye mtoto alianza kulia na kupumua kawaida.